Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema kuna makundi yanayoratibu kufanya mapinduzi ndani ya chama hicho na makundi hayo ndiyo yanayomsukuma makamu mwenyekiti wa chama hicho Bara Tundu Antipas Lissu kugombea nafasi ya wenyekiti. Mbowe ameyasema hayo wakati akifanya mahojiano na mtangazaji wa Crown Media Salum Kikeke na kueleza kuwa kuna kundi linaloitwa Diaspora wa Tanzania waishio ughaibuni, ni kundi dogo tu, wala sio kusema ni diaspora wote wa Tanzania. Hili kundi dogo linalojaribu kupanga mapinduzi ndani ya Chadema, wengine hata hatuwajui, tunawaona tu kwenye majina mitandaoni, wanajiita Tanzania Diaspora, ni kundi ndani ya diaspora. Mbowe amesema hayo na kuwa zaidi ya kundi hilo kuna kikundi kingine kinaitwa Sauti ya Watanzania ambacho kinaongozwa na aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa. Kuna makundi ya watu kama Dr. Slaa na kikundi kinachoitwa Sauti ya Watanzania. Dr. Slaa alikimbia Chadema mwenyewe akaenda Chama cha Mapinduzi, akafungiwa Selena pale Selena Hoteli, baadaye akahamishiwa Canada akapewa zawadi ya ubalozi. Mbowe ameongeza kuwa amekuwa akishangazwa na wanaomuunga mkono Lissu kuwa sio watu ambao ni wanachama wa Chadema, na hata hivyo anashindwa kuelewa kwa nini Dr. Slaa hawekezi nguvu kwenye chama chake bali anawekeza muda na nguvu Chadema. Kazi aliyoifanya muda wote akiwa balozi Dr. Slaa chini ya utawala wa Magufuli, hayati Dr. John Pombe Magufuli, ni kujaribu kuichonganisha Chadema na kutoa taarifa na mpaka kuandika kitabu cha uongo eti leo Dr. Slaa ndiye anafanya kampeni ya Lissu kuchukua uongozi wa chama. Alisahau nini Dr. Slaa ambacho leo anakitaka? Hata hivyo, Mbowe ameongeza kuwa wengine wanamuunga mkono Lissu ni pamoja na aliyekuwa mbunge wa Iringa mjini na mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa Mchungaji Peter Msigwa ambaye kwa sasa ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.